Yanayojiri katika maeneo tofauti ni kwamba shirika lisilo la kiserikali la Jacaranda Health linafanya ushirikiano na sekta za afya kwenye kaunti tatu ikiwa ni Mombasa, Kisii na Makueni ili kuimarisha utendakazi wa wakunga kwenye kaunti hizo. Hii leo maafisa shirika hilo na wake wa magavana katika kaunti hizo wanakongamana katika mkahawa mmoja mjini Kiboko, kaunti ya Makueni kufanikisha ushirikiano huo. Mwanahabari wetu Michael Mutinda anahudhuria kongamano hilo na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe mengi yanayojiri. Kwako Mutinda.
Naam, asante sana Mwanahamisi, ulivyosema ni kwamba niko katika eneo hili la Kiboko ambapo kongamano hilo linafanyika ambalo linaleta pamoja maafisa wa sekta hii ya afya kutoka kaunti hizo ulizotaja, kaunti ya Kisii, Mombasa na Makueni, na ambapo watakuwa wanapewa mafunzo maalum ya kuweza kuboresha sekta hii ya afya na hususan katika masuala ya uzazi, ili yale mazingira ambapo wanawake wanazalia ni mazingira ambayo yatakuwa yameboreshwa zaidi na masuala mengine. Lakini mimi sitaki kuandikia mate na wino hupo, wacha tuzungumze na afisa wa shirika hili ambao wanashirikiana na serikali za kaunti waweze kutuelezea tu kwa kifupi, labda ni nini haswa huu mradi, ni mradi una matumaini gani ama una nia gani na kwa nini mnaufanya? Anza na jina.
Asante sana. Kwa jina langu naitwa Dr. Job Makoyo kutoka shirika la Jacaranda Health. Mimi ni naibu mkurugenzi. Jacaranda Health ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linaungana na kaunti 22 huko Kenya ili kuhakikisha kwamba wamama wajawazito na wale wenye watoto umepata ujumbe sahihi ndio waweze ku make sure wameenda hospitali ili waweze kupata quality services. So tunafanya hivyo kulingana na hali ya kuwasaidia kupata ujumbe mfupi wa SMS ili waweze kila wakati waweze kupata ujumbe ambao unaweza wasaidia wajue kwamba hali yao ya ujauzito inaendelea vipi. Na kisha pia wakikuwa na anything ambao that is danger sign, let's say mama aanze kuumwa na kichwa, miguu ianze kufura, aanze kutoka damu, tunawasaidia kuwa link na facility waweze enda kwa haraka sana ndio waweze kusaidia hali yao ya afya na yule mtoto ambaye yuko tumboni. Na pia tunasaidia kushirikiana na counties, tunasaidia kuhakikisha kwamba through training wale wafanyikazi, the healthcare workers in the facilities have the necessary skills waweze kuidentify zile complications wa mama wanazokuja nazo kwa hospitali ndio waweze kupata usaidizi kwa haraka, kwa sababu tunajua shida la mama wajawazito kufa hospitalini na nyumbani Kenya ni jambo kubwa sana. So tunataka kusaidia tu ku reduce all these maternal deaths in Kenya.
Labda kwa nini kaunti ya Kisii, Makueni na Mombasa, labda idadi ya wanaofariki nyumbani wakijifungua iko juu ama ni mnaendeleza tu kuongeza kaunti?
So kabla nijibu hilo, so tuko hapa kwanza kwa mradi ambao unaitwa Kenya Quality Ecosystem. Ni mradi wa miaka 3 ambao tunashirikiana na kaunti ya Kisii, Makueni na Mombasa kwa hii miaka 3 ambayo inayokuja. Na